Simba yaporwa kiungo na Young Africans kutokea kule Tunisia, raia wa Guinea. Nafikiri umeisoma vizuri sana headline tuliyoiandika hapo kabla hujaifungua video hii. Naitwa Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda.
Mm.
Natumaini utakuwa na hamu ya kujua ni nini hicho ambacho tumelenga kuweza kukizungumza. Bwana, kabla sijaendelea sana, juzi kipindi nafanya kipindi na Cisco aliniambia neno moja akasema moja ya klabu ambayo ni nzuri kwenye kufanya mazungumzo afu wanakimbia ni Simba.
Mm. Mm. Ndio.
Sijajua kuna tatizo gani.
Kufanya mazungumzo afu anaingia mitini.
Alafu wanakula nyoya.
First approach, wanasema first approach Simba is the best.
Wana tatizo gani?
Lakini kwenye kucomplete deal imekuwa ni issue kidogo
Bwana, naomba niwashukuru Bat Quality kwa kuwahakikishia Watanzania maisha bora na usingizi bora, kwa maana ya kwamba wanapumzika katika nyumba zao wakiwa na amani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanazalisha mabati ambayo ni bora na yanayodumu kwa muda mrefu, lakini pia wana ofa nzuri, kwa maana ya kwamba ukienda kununua bati kutoka kwao wanakupa misumari, lakini pia na usafiri wanakupa bure. Ni wewe tu unajiachia.
katika ardhi ya Tanzania.
Bwana, ni hatari. Yaani imagine unanunua bati bora lenye viwango vikubwa linalodumu kwa muda mrefu, alafu wanakupa na misumari pamoja na usafiri
Vikubwa vya kimataifa mrefu. Usafiri bure ardhi ya Tanzania kabisa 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 kabisa, ndio.
mpaka wajukuu wako wanatumia. Naitwa Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Young Africans wamepora kiungo ambaye Simba walianza kuzungumza naye.
Kabisa.
Anaitwa nani? Steven Mapunda. Hicho ni kijiti chako. Wana Data Sports wanatamani kumsikia na information za kutosha kutoka kwake.
Kabisa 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 kabisa. Ni kweli Simba walianza kumnyapia nyapia huyu defensive midfielder kutokea pale CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia, na wengi waliweza kumwona kwa ukaribu zaidi katika michuano ya kombe la shirikisho ambapo Simba walimaliza kwa kucheza fainali dhidi ya RS Berkane ya pale nchini Morocco.
Okay. Sawa. Sawa. Okay. Yes.
Mchezaji huyu anaitwa Bala Musa Conte ambaye watu wengi hupenda kumtania kuwa Conte wa Afrika kwa sababu ukimwangalia Antonio Conte na Conte, ukimwangalia Conte ambaye tumemzoea wa Ulaya Antonio Conte, lakini ukija kwa Afrika wanamfananisha na huyu kijana kwa maana ya jina wanamfananisha na huyu mchezaji kwa sababu kwanza amekuwa ni mchezaji ambaye reaction zake zinafanana sana na Antonio Conte wa Ulaya.
Of course. Oh, yeah. Okay. Na Antonio Conte. Okay. Kwa maana ya jina. Okay. Sawa.
Ana reaction za karibu sana hususan pale anapohisi kwamba timu yake haitendewi haki.
Kabisa. Sawa.
Kwa hiyo watu wengi sana hupenda kumfananisha kwa kariba ya kitabia na Antonio Conte wa Ulaya.
Na Antonio Conte. Wakumbushe Antonio Conte ni kocha.
Yes, wa Ulaya.
Hamna shida.
Kwa hili jina kaliba zao wanazifananisha sana na Antonio Conte wa Italy.
Okay.
Ya, ni kweli mchezaji huyu alikuwa anahusishwa kwenda Simba Sports Club, lakini Dar es Salaam Young Africa inaonekana kwamba wamepindua meza yenye vinywaji vya gari sana ya wameweza kuona namna gani wanaweza akapata huduma yake.
Kama kawaida yao. Okay.
Anacheza sehemu ya kiungo cha chini. Kwa sasa hivi Dar es Salaam Young Africa wanaye Khalid Aucho ambaye inaonekana fitness yake kidogo inateteleka, lakini pia ametumika kwa muda mrefu, kwao inakuwa disaster kubwa pale ambapo anakosekana. Kwao wapo katika kusearch mbadala ambaye anaweza akafit katika eneo hilo.
Sawa.
Nafikiri Conte wameona kwamba huyu Bala Musa Conte raia wa Guinea anaweza akawa ni sehemu mojawapo ya kuweza kuwafaa zaidi.
Sawa. Sawa.
Lakini mi nafikiri wameopti katika pande kama tatu kama sikosei, lakini za msingi zaidi ni pande mbili ambazo Yanga wameweza kuzitazama.
Sawa.
Pande ya kwanza ni pande ya age. Ingawaje mimi pia sio muumini sana wa age, wa kutazama age.
Wa kutazama age kwa sababu haiendani na
Sio muumini sana wa hilo, lakini wakati mwingine age pia inaanza kukupa sasa, unaangalia age afu unaanza kuangalia vitu vingine vinavyofuata.
Kabisa.
Unajua mtu yeyote ukutana naye katika maisha tu ya kawaida mbali ya mpira, kuna jambo akiwa analifanya utaanza kujiuliza hivi age yake ni age gani?
Lazima uulize hicho kitu.
Ukipewa age yake unasema okay, kumbe ndio maana. Umeelewa vizuri? Either amefanya jambo lipo katika linakuwa ni foolish, au amefanya jambo very genuine, unaona okay, aha, umri wake una deserve kufanya hicho kitu.
Umri wake pia unamruhusu bwana.
Kwa hiyo utaenda mbele utarudi nyuma kwenye age pia inakuwa ina matter. Kwa hiyo Kwa upande wa age nafikiri Yanga wamebai kabisa kwamba anaweza akawafaa zaidi kwa sababu amezaliwa Aprili 15 mwaka 2004. Ni umri wa miaka kama 21 mpaka sasa ukipiga hesabu kwa miaka 21 ina maana kwamba ni mchezaji ambaye kwa Yanga kwa miaka miwili ambao wameweza kumchukua, inawezekana kabisa hata akiwa amewafurahisha zaidi kuweza kuongeza miaka miwili mingine, kwa maana kwamba hata akiwa akicheza miaka 5 ndani ya Yanga, kwa ina maana miaka 27 atakuwa bado hajafikisha, miaka 28 atakuwa bado hajafikisha, ambapo ukiangalia kwa mpira wa Afrika kwa miaka 28, miaka 27 ndio pale sasa kilele cha mafanikio ya mchezaji unaanza kukiona.
Sawa. Hamna shida. Sawa. Yes, kabisa.
Kwa hiyo nafikiri hii ya age imeweza kuchukua nafasi kubwa sana. Lakini pia ukiangalia aina ya mwili aliokuwa nao, ngozi aliyokuwa nayo, lakini pia height aliyokuwa nayo kabisa kwa upande wa Yanga utakwenda kuwanufaisha zaidi kwa sababu urefu wake ni futi 6 na point 1, ambapo wanagongana kwenda kuelekeana na Khalid Aucho, lakini pia uzito wake ni kilogramu 79.
Okay. Kabisa. Okay. Sawa. Safi.
Na upande wa kilogram mara nyingi sana huwa sipendi sana kubase huko kwa sababu huwa zinabadilika mara kwa mara, unaweza kukuta akaongezeka au kutokana na diet, lakini pia kutokana na aina ya mashindano ambayo anaicheza.
Kutokana na diet, eh? Of course.
Sasa kwa uzito huu ambao tunauchukua ni uzito ambao uko current kutokana na mashindano yaliyoisha hivi karibuni.
Sawa.
Kwa sasa hivi wanaenda likizo, kwa hiyo hatuwezi jua mpaka anakuja kuripoti katika kambi ya Yanga uzito wake utakuwaje, lakini kwa sasa uzito wake current ni kilogramu 79, ambao ukiangalia kwa mchezaji na aina ya umbo lake alilokuwa nayo sio mbaya hata akifikisha kilogramu 82, ingawaje kitaalamu huwa wanashauri kwamba mchezaji usizidi 85.
Sawa. Okay. Sawa.
Ukizidi hapo kwa mwili na pamoja na viungo vilivyopo inawezekana ukaleta uzito kwa maeneo mengine.
Okay.
Nafikiri katika sehemu kama hizi Dar es Salaam Young Africa pia wameweza kuzitazama zaidi.
Sawa.
Lakini pia tukija kuangalia ukimwangalia Balla Moussa Conte akija katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa anaweza akafiti moja kwa moja kwenye kikosi au itampa nafasi ya kuweza kumwangalia kidogo.
Okay. Sawa.
Ukiangalia kwa namna anavyocheza ni mchezaji ambaye yuko defensive kweli kweli, lakini pia hata offensive pia anaweza kuwa applied, kwa maana kwamba hata ukimchezesha na Khalid Aucho, kama unasema mimi timu yangu siwezi kucheza bila Khalid Aucho, hata ukiwezesha wawili basi bado pia Yanga inakuwa iko salama zaidi. Kwa sababu gani?
Sawa.
Kwa sababu tayari wana mchezaji aina ya Maxi Mpia Nzengeli ambaye anacheza eneo kubwa la kiwanja, wana mchezaji Pacome Peodoh Zouzoua anacheza eneo kubwa la kiwanja, lakini pia Arthur Bada ambaye pia naye anahusishwa kuja Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa aina ya wachezaji hawa
Kuna Offen Chikola naye pia anahusishwa.
wana Offen Chikola. Aina ya wachezaji hawa ambao nimekutajia ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza namba 10, wana uwezo wa kucheza kama namba 8, lakini pia wana uwezo wa kucheza kutokea pembeni. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata kama Balla Conte atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza akicheza na Khalid Aucho, ina maana kwamba hapo unachagua kwamba Mudathiri pamoja na Duke Abuya wanaweza wakampisha Balla Conte.
Sawa, sawa.
Lakini pia uzuri zaidi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwa sasa wana kocha mpya. Umeona bwana, wana kocha mpya ambaye ameingia kwa sasa. Kwa hiyo ina maana kwamba ujio wa kocha mpya pia itampelekea kila mchezaji kuweza kutoa katika product yake ya mwisho kumshawishi kocha kuingia kwenye kikosi.
Sawa.
Nafikiri kwenye pre-season ambao wataelekea Dar es Salaam Young Africa, hiyo ndio itatoa picha kamili ya namna gani shape ya kiulinzi pale katika eneo la katikati itaweza kuwa kwa ujio wa Balla Conte.
Bwana Steven Mapunda huyo akitupa tunasema small small.
A small small detail.
Anapenda sana kuzungumza Cisco small small details kuhusiana na Balla Moussa Conte, kama ambavyo Steven ameweza kuelezea ya kwamba ni mchezaji ambaye Simba Sports Club wao ndo walikuwa wa kwanza kumapproach mchezaji, wakazungumza kisha wakarudi. Wamerudi Young Africans kaenda. Simba yeye hakupeleka ofa. Yeye alizungumza.
Alipeleka approach.
Yanga akazungumza,
Na akafanya jambo.
akapeleka ofa.
Yeah.
Ofa imekubaliwa na CS Sfaxien. Si unanielewa? Yaani hivi tunavyozungumza ofa imekubaliwa.
Imekubaliwa.
Balla Moussa Conte ameonyesha interest ya kwamba ameshawakubali Young Africans.
Yanga. Yeah.
Kwa sasa hivi taratibu ambazo zinaendelea ni issue za malipo kuweza kufanyeje?
kukamilika. Ila Simba ndio alikuwa wa kwanza kumtafuta mchezaji.
Kabisa kabisa. Na ndio maana ukimsikiliza afisa habari wa Yanga Ali Kamwe alikuwa ametoa ile kodi akaificha sana. Lakini nilishangaa Florence, hii kodi yani ulibonyeza ngapi ngapi
Ndio maana tukaitwa Data Sports. Tunakaga tunapekenyua kweli kweli.
ukaifungua ukaifungua hii kodi mpaka kuja kuona kwamba ni kweli alikuwa na watu wengi walikuwa wanajua ni Eka Angel, kwamba alikuwa anamzungumzia Eka Angel kwamba alikuwa na makaratasi ya huku na huku, akawa anajua kwamba ni Eka Angel. Ingawaje Eka Angel kwamba ni kweli Yanga, Simba wali approach kweli Yanga wakamaliza, lakini mchezaji ambaye Ally Kamwe alikuwa anamaanisha kabisa kwamba na watashtuka kweli kweli, walikuwa wanamaanisha huyu, na hawakudhani kwamba Yanga wanaweza wakafikia huyu mchezaji.
Nafikiri juzi nilikuwa nazungumza na Cisco hapa kipindi tunafanya kipindi, ulikuwepo nafikiri la nyuma ya kamera, nikawa namwambia kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa Young Africans kutafuta holding midfielder mwingine, licha ya Khalid Aucho kuweza kufanyewe kuongezewa mkataba, kwa sababu mchezaji ambaye anapaswa kutafutwa kwa maana mbadala wa Khalid Aucho anatakiwa asiwe katika umri ambao Khalid Aucho anao, kwa maana apatikane mchezaji ambaye atakuwa anakuwa nyuma ya Khalid Aucho.
Yes. Yeah. Kuongezewa mkataba, of course, of course. Anao. Yes. Yeah, Khalid, of course.
Yes, kwa sababu ukishaona una mchezaji ambaye unampa 1 year contract, it means kuna vitu sasa umeanza kuviona ni kama vile vimepungua kutoka kwa yes, kuna vitu vimepungua kutoka kwa yule mchezaji.
Yeah. Yeah. Unachukua kama alarm kwako. Yeah. Yeah, of course.
Kwa hiyo Bala Musa Conte anakuja kukua nyuma ya Khalid Aucho na anacheza pasipokuwa na pressure yoyote, kwa maana ya kwamba hata Khalid Aucho akiondoka, Young Africans watakuwa na Bala Musa Conte ambaye atauzima pale.
Yeah, Khalid Aucho, of course. Of course. Yeah. Tayari amegain momentum.
Yes, atauzima pale katikati.
Of course.
Moja ya kitu ambacho umekizungumza hapa, ulikuwa unamfananisha na jina la kocha Antonio Conte.
Antonio Conte kwenye reaction.
Sasa kule kwao Guinea wanamuita Marco Verratti. Marco Verratti aliwahi kukiwasha sana kwenye klabu ya PSG nafikiri kwa miaka kama 10 hivi. Marco Verratti sasa hivi anacheza klabu ya za Qatar kule. Nimesahau klabu gani. Sasa huwa anapenda kumuita Marco Verratti kwa maana ya Bala Musa Conte ana ufundi mmoja mzuri sana wa kutoa pasi fupi na kupiga penetration pass.
Ndio. Pass.
Si unanielewa vizuri?
Okay, yeah, ndio.
Ndio maana Young Africans wakamuona kama mbadala wa mzuri wa
Huyu bwana anastahili kabisa kuja kwa Khalid Aucho kuongeza nguvu.
Bwana, ni Florence Renatus, Steven Mapunda, media ni Data Sports. Yaani hapa sisi kosa tu alilolifanya Ally Kamwe alizungumza.
Ndio. Kabisa kabisa.
Alivyozungumza tu tukaenda kule chini kwenye madokumenti, tukapiga simu za kutosha, tukaambia tulieni, tutawajuza.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa. Kabisa.
Usumbufu mwingi, tukaambia bwana ni fulani, process imefikia hapa, lakini wajuzeni ya kwamba wenzetu ndio walikuwa wa kwanza.
Kabisa. Kabisa.
Wenzetu ndio walikuwa wa kwanza kufanyeje? Kuzungumza na mchezaji.
Ila Florence katika hili bwana. Katika hili mimi nimekuvulia kofia. Kwa sababu yani ulivyoisikia tu hii kauli ukasema hapa siwezi kuwaacha hivi hivi wana Data Sport.
Hapana, mpaka tumjue huyu ni nani. Hapana, mpaka tumjue huyu ni nani.
Sawa sawa.
Bwana, naomba nikushukuru sana, naendelee kukumbusha ya kwamba Bati Quality imewahakikishia Watanzania kulala katika nyumba zao wakiwa salama salmini. Nishakwambia hivi, hata kama mwenye nyumba umepanga, hata kama umepanga bati ulielewi, ndugu yangu nalipa kodi.
Ndio. Kabisa.
Yaani mwambie ndugu yangu hapa mimi nalipa kodi. Mvua ikinyesha hapa ni kimbembe.
Yeah, tunatafutana.
Unajua kuna zile nyumba unazikuta kuna matobo matobo, yaani kuna kamwanga kajua kana penya kanaingia ndani.
Yes. Yeah.
Kuna namna kidogo ina haya kwa sio sawa bwana.
Yaani unaambiwa kuna watu wengine huwa mara nyingi wanalala kama Yesu msalabani. Yaani unakuta akilala akiweka mkono huku, hapa kuna sufuria, hapa kuna kikombe, hapa kuna bakuli. Yaani unajua analala kama mtego.
Sawa.
Ukishtuka tu umeloa kitanda kizima. Yaani kalengesha kabisa pale bwana, hapa kwenye tundu itaingia hapa, hapa itaingia hapa.
Bwana.
Kwa hiyo akilala hivi hajitingishi. Sasa tabu yote ya nini?
Of course, akati Bati Quality kwa hapo. Bwana, watembelee Bati Quality, wanauza mabati bora ya kisasa ya aina zote yenye kila kiwango ambacho wewe unakihitaji, alafu unatumia kwa muda mrefu.
Kabisa.
Mfano kama sisi ambao hatujaanzisha familia, ukija ukaanzisha familia mpaka wajukuu. Sasa ni imagine wajukuu wanakuta bati nililonunua. Tumemaliza.
Kabisa kabisa.
Nyuma ya kamera alikuwepo Paco. Tunaomba tumshukuru sana na asante kwa wewe ambao ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunakukaribisha tena ndani ya Data Sports, na hautokutana na sisi kama ndo mara ya kwanza umekutana na sisi halafu je subscribe. Itakuwa ngumu sana. Subscribe ili taarifa zingine ukutane nazo kupitia Data Sports. Sasa hivi ni kipindi cha usajili. Weka notification, nyingine nyingi zinakuja. Bye bye.